Ahli sunna watu wanafuata sunna ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam,
Naam.
njia ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na salafu Kiarabu inaitwa watu wametangulia, na hapa anakusudia wema wametangulia, ni Mtume Muhammad na sahaba. Kufuata njia ya Mtume sallallahu alaihi wasallam na kufuata wema wametangulia, wote maana moja. Ahlu sunna wal jamaa na salaf, neno hii kwa taarifu wake hakuna tofauti. Si umeelewa vizuri?
Ndio.
Wao wamefuata sunna ya Mtume na hao wamefuata wema wametangulia, ni Mtume na masahaba, wema wametangulia Mtume na masahaba.
Ndio.
Sasa wote ni sawa, hakuna tofauti, wote kitu moja. Waislamu yote inatakiwa amfuate kitabu ya Allah na sunna ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kama wameelewa, wamefahamu wema wametangulia, kama wametafsiri tafsiri ya wema wametangulia. Kinyume ya hapo itakuwa huyu atapotea. Kwa aya katika sura An-Nisa, Sheikh Mrisho, Allah subhanahu anasema man yushaqiq ar-rasul min ba'di ma tabayyana lahu al-huda wa yattabi' ghayra sabili al-mu'minin nuwallihi ma tawalla wa nuslihi wa jahannama wa sa'at masira.
Ndio.
Yeyote anaenda kinyume na Mtume sallallahu alaihi wasallam, Mtume yuko upande, yeye ameenda upande, Mtume yuko mashariki, yeye anaenda magharibi, anaenda amemkhalifu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Baada huyu jamaa amejua njia ya haki na anafuata njia ambayo sio njia amefuata mu'min, amefuata njia ambayo sio amefuata mu'minun. Mu'minun njia amefuata ni Mtume na sahaba. Wakati aya inashuka, Mungu anasema huyu tamkabidhia kitu ambaye yeye ametegemea, amemfuata watu dhalala, watakuwa nao motoni. Sasa aya inaweka wazi njia anatakiwa Muislamu yote afuate njia ambaye umepita wema ametangulia. Na njia ni kubwa, njia na umri mrefu, sio njia ya imeanzisha jana wala juzi, njia ambayo imepita Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na sahaba zake, amemfuata Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Naam.